Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza kwa maamkizi mema, maamkizi matukufu, maamkizi ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tuamkiane hivyo, maamkizi ambayo mitume waliyatumia hayo. Maana yake assalamu alaikum, amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu Waislamu nyote. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo nitagusia kuhusu watu hawa wa aina hii. Naomba mnisikilize sana. Huyu mama anasema yeye ni Msomali. Anavyojiita kuwa yeye ni Msomali, anasema alitokewa na Yesu. Sikilizeni maneno ya uongo sana haya. Na ndugu zetu wa Kristo, mnapoambiwa vitu jaribuni kuwa mnajiongeza. Hata kama kwanza nataka nielewe, Uislamu mtajipa shida bure. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hata Waislamu wote watoke wawe Wakristo, Waislamu wote wawe Wakristo. Wallahi nakuapieni Mwenyezi Mungu hapungukiwi na kitu wala umuongezee Mungu chochote. Kabla ya kuzaliwa wewe, Mwenyezi Mungu yupo na Uislamu upo. Kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani sura 30 ya 30, uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa. Dini hii ya Kiislamu ndiyo dini Mungu ameumbiia watu wote. Kwa hiyo kila mtu anayezaliwa ni Muislamu. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja anayezaliwa ni Muislamu, ila wazazi wake wawili ndio mbadilisha kwa Mnaswara au Myahudi. Sasa mtajipa shida bure, mtajitengenezea matatizo kwa Mungu bure. Kwa mnatengeneza uongo, mara nilikuwa shehe nikawa mchawi, mara nitaonesheni kesho mtu mwingine anasema alikuwa kasoma Ujiji akasomea uchawi. Kumbe wewe ulikuwa unafanya uchawi kusomea Uislamu. Wewe ukusoma dini ulisomea uchawi. Usidanganye watu brother. Sasa msikilizeni huyu mama anasema yeye alitokewa na Yesu. Amejifanya na kuvaa Kiislamu, anavaa mtandio, ushungi. Lakini anasema yeye ni Mkristo, amemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu tuwekee kidogo.
Nikaona mbona hapa sasa mambo yamekuwa hatari kwangu. Nikaamsha yule binamu yangu, nikamuita, nikamwambia njoo, unaona nani pale? Kuna kitu naona pale. Ananiambia mimi sioni. Huoni kabisa? Mimi sioni. Na balbu inawaka. Inawaka tu. Kwani balbu imezima? Na kweli balbu imezima, lakini anaona inawaka. Sasa Yesu akabatasamu akaniambia, sijamchagua yeye, nimekuchagua wewe, wewe ndio kwa maana unaniona. Mbona ikakuwa mtihani kwangu. Sasa na huko anaendelea kuniambia uambie kweli. Sasa mimi najaribu kuongea naye kumwambia nitamwanzia wapi? Binamu yangu anashangaa ninaongea na nani? Anauliza naongea na nani? Ananiambia mwambie. Ikabidi niseme tu, nikamwambia mimi naongea na Isa bin Maryam, amesema bila kupitia yeye hatuwezi kuona ufalme wa mbinguni. Yaani hatuwezi kuingia peponi kwa Kiarabu au tuseme Jannatul Firdaus. Hatuwezi ingia bila kupitia yeye. Akaniambia hiyo mambo ya shetani hiyo. Sasa kuona kweli.
Nafikiri mmemuona huyu mama ni kama Msomali hivi. Lakini ukimwangalia sana mama sio Msomali, ni wale watu wa Singida. Watu wa Singida anaweza akakaa kama Msomali, anaweza akakaa kama Muethiopia, anaweza akakaa kama Mwarabu. Yaani ni wale ambao alhamdulillah Mungu kawaumba vizuri sana. Lakini huyu si Msomali. Na hata akiwa Msomali, Uislamu hautishwi na Msomali wala hautishwi na Mwarabu wala hautishwi na Mzungu wala Mhindi. Uislamu unabaki kuwa Uislamu. Ukimwona Msomali Muislamu, Muhindi Muislamu, Mwarabu Muislamu, Mwafrika, yani hao wote wamekubali kusalenda, kufuata sheria na taratibu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Uislamu hamuangalii Msomali wala muangalii Mwarabu, wala sio dini ya Wasomali wala ya Waarabu, ni dini ya Mungu. Ukiona Wasomali wote ni Waislamu, wamekubali kufuata sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu. Ukiona Waarabu wote ni Waislamu, wamekubali kufuata sheria na kanuni za Mungu. Anasema alitokewa na Isa au Yesu. Hivi Yesu akutokee wewe? Yesu akutokee wewe dada yangu, muogopeni Mungu. Mnajitahidi sana kumodify mambo ili kuvuruga watu. Na sisi wasemaje tutasema tu. Wakati wa Yesu ulipita.
Katika Mathayo 15 mstari wa 24 Yesu anasema, sikutumwa mimi ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Ukisoma Qur'ani Surati Al-Imran sura ya 3 aya ya 51, Mungu anasema, sema Muhammad, waambie hao ikiwa kama kweli wanampenda Mwenyezi Mungu wakufuate wewe. Wakikufuata wewe Mtume Muhammad, mimi nitawasamehe madhambi yao. Kwa hiyo mwanadamu yoyote ili asamehewe dhambi, ili aingie katika ufalme wa Mungu kwa mujibu wa Qur'ani yangu na imani yangu iliyokuwa sahihi, ni lazima amfanye Muhammad kuwa kiongozi kwake. Yaani ukitaka usitake, ni lazima umfanye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kiongozi. Nje ya Nabii Muhammad umepoteza mwelekeo. Ni sawa na dunia tulionayo. Ukitaka usitake, Rais Samia ndio rais. Mkapa muda wake ulikwisha, Magufuli ulikwisha, Mzee Mwinyi ulikwisha, Nyerere ulipita, Jakaya Mrisho Kikwete muda wake ulikwisha. Sasa anayesimama na kutoa amri na watu wanaelekea ni Rais Samia Suluhu Hassan. Na ndivyo hata kwa manabii, wakati wa Musa ulipita, Musa ulipita, Ibrahim ulipita, Nuhu, Suleiman ulipita, Yesu umepita. Sasa ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka usitake, hivyo ndio hivyo. Huna salama mbele ya Mungu, fanya chochote, ni lazima umkubali Mtume kwa Muhammad kwa ni mtume wa Mungu. Na ukubali Mungu ni mmoja ndani ya moyo wako, ukubali kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume. Haya lazima tuyajue na tuyaseme popote pale. Na Waislamu waambiwe na wasiokuwa Waislamu waambiwe. Tukikaa kimya tutakuwa masuhulia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huu ndio Uislamu. Niende kwa haraka haraka. Jana nimeyasema haya kidogo, leo nitadokoa dokoa, lakini kesho nitaflow mada nzima kwamba Muhammad ndio mtume, Yesu ni mtume na ni zama za Mtume Muhammad. Kesho inshallah biidhnillah nitatoa ushahidi ndani ya Qur'an, ndani ya Biblia, na nitaonyesha aliyetaka kuchinjwa ni Nabii Ismaili, sio Isaka, na nitaonyesha taifa kuu, taifa kubwa ni taifa la Waarabu, na nitaonyesha mitume wote wametoka kwa Waarabu. Hakuna mzungu hata mmoja aliyetoa mtume, hayupo. Sasa nitazungumzia leo kitu kimoja. Jana nimezungumzia kuhusu maandamano, alhamdulillah. Nikawaomba wanasiasa, hii nchi kuna watu hawana chama na wanahitaji kuishi na wanalindwa na polisi. Wako watu hawana chama chochote na wanalindwa. Wako watu hawana dini yoyote wanalindwa, ni watu na wana haki. Wako Waislamu na Wakristo wanalindwa, wana haki ya kuishi katika nchi. Sasa jana nimeshangaa, leo nataka niliseme hili na nimechunguza sana ndugu zangu, nimechunguza sana. Nimekumbuka maneno ya mzee Jomo Kenyatta aliwahi kumwambia Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri mkuu wa kwanza. Yule mzee alimwambia Jomo Kenyatta, alimwambia Mwalimu Nyerere, wewe umetawala maiti, mimi nimetawala wagonjwa, wakipona watanisumbua. Maiti inazikwa tu. Sasa mimi nimekubali Watanzania wengi, mimi nafikiri labda sio wote, asilimia kubwa ni ushamba au ni kutokuwa na elimu. Na mimi wanapata shida sana hata wanasiasa kujifanya wanatetea Watanzania. Mnawatetea Watanzania gani? Wako wapi wa kutetewa? Watu mizigo, baadhi ya Watanzania wanataka tuletee vurugu katika nchi. Nataka leo nikwambieni ukweli. Leo baada ya kuongea kila kipindi, Watanzania wengi yawezekana hata shule hatuna, na hata kutembea wengi ni washamba tukutembea. Wengi wa Tanzania, kukutana wa Tanzania 100, basi walioweza kutembea Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda, labda ni Watanzania 10 au 5. Walioweza kupanda ndege kwenda Ulaya labda ni Watanzania 6 au 3. Wengi wetu wamekwenda India kutibiwa, kufanya check up, karudi, labda ndio kapanda ndege ya masafa marefu. Yaani huu nakwambieni ni ukweli, na mtanisamee leo, acha tuseme tu ukweli, sababu watu wenye akili na maarifa utawaona hata wanavyoendea mambo, wanakuwa watu makini sana. Watanzania wengi uelewa wetu ni kidogo sana, na ndio maana huwa hatuna mwisho wa maamuzi, ila tuna mwanzo wa matatizo. Mwisho wa maamuzi huwa hatuna, tuna mwanzo wa matatizo, na mwanzo wa matatizo yetu huwa mwisho wake ni kujuta. Ndio mwisho tu, huwa mwisho wa matatizo yetu au mwanzo huwa ni kujuta.
Mfano swala hili la kutukana watu kwenye mitandao, Watanzania wengi hamkusoma. Hatukusoma. Kuna vijana wa IT. Teknolojia sasa hivi iko juu sana. Simu hizi zimesajiliwa, ziko TCRA. Yaani wewe ukinunua simu ukiweka line, tayari TCRA wanakuona wewe ni fulani fulani. Ukimtukana mtu, ukifanya vyovyote, ukiona kima hujakamata yule mtu amekuzalea, ukakuona mtu hamna kitu, nisipoteze muda kwa mtu mjinga kama huyu. Angalieni juzi juzi yule aliyekuwa meya wa Dar es Salaam, sijui Jacobo nani yule. Yeye kumbe ndio alikuwa akitumatuma hii picha kwamba Mafuele ameua nani kafanya hivi, Mafuele kafanya hivi. Juzi amekamatwa, anaambiwa fungua Twitter yako, anakataa kutoa password ya Twitter. Kakataa. Sijui leo mahakamani kaambiwaje, sijui kitu. Hili jambo liko mahakamani, sitaki kulizungumza. Lakini nataka nitoe mfano nikuonesheni wa Tanzania. Hata kama mtu akiwa amesoma anaweza kuwa ni mjinga tu. Mtu mwenye akili huwezi kuwa unatoa mambo kama kwenye mitandao unamtuhumu mtu kwa njia ya mtandao. Kama unamtuhumu mtu kwa njia ya kweli na wewe ni kiongozi, peleka malalamiko kwenye vyombo husika. Sisi viongozi wa dini ndio tunaweza tukatoa tuhuma za kutuhumu kama kukanya, kuelekeza. Sisi hatupaswi kwenda kwenye vyombo vya kidola vya kimamlaka. Lakini tungesema tuende, tutaumiza watu. Nchi watu wajinga ni wengi. Ndio maana mnaona hata wa marais wakitawala katika nchi, hata wa polisi barabarani unaweza kukutana nao akakusamehe tu akakuacha. Ukaomba radhi akakuacha. Siku moja nilikuwa natoka Dodoma mimi na dereva wangu. Dereva wangu aka overtake passport yake aka overtake. Nyuma kulikuwa na fuso ikatupita mwendo wa kasi sana ambapo tunataka kukimbia. Tukamkuta mwenye fuso amekamatwa. Tulipofika pale mwenye fuso akaleta ubishi, akaletwa kamera akaonyeshwa. Mwenye fuso badala ya kuzungumza Kiswahili akawa anazungumza Kiingereza tu. Kila anaposemeshwa Kiswahili hataki. Ofisa mmoja wa polisi alikuwa ni sergeant wa polisi. Nataka nikwambie unajua kwamba Watanzania wengi tuna matatizo ya kutokujielewa. Na hii kitu itatupa taabu sana. Tena itatupa taabu mno. Wengi wanaililia hii nchi. Wakongomani wanaililia nchi, wanajaa hapa. Wakenya wanaimezea mate nchi. Waganda wanaimezea. Waburundi ndio wasiseme. Sisi wazaliwa tunabaki kulalamika tu kwa ujinga. Ukitaka kujua kwamba sisi ni wajinga wa mwisho, tunabaki kulalamika. Lakini nchi ina fursa nyingi za kidini, za kivyovyote vile. Na kuelezeni ukweli na Mungu ni shahidi. Tubadilikeni Watanzania wenzangu. Tubadilikeni Watanzania. Angalieni hizi nchi zetu za Kiafrika, wanaokuja kuwa na maisha hizi nchi ni wageni. Ni wageni. Sisi tumebaki kwenye migogoro na kulalamika. Sisi tunabaki kuwa wachuzi. Tubadilike. Tupunguze husda na roho mbaya. Kama kitu huwezi, jaribu kwenda kukisoma ukijue. Watu wenye maisha mazuri kabisa hii nchi, wallahi, fuatilieni, ni watu wenye asili ya nje, babu zao walitoka wakaja hapa. Waarabu hao Wahindi ndio wenye maisha. Viwanda vyote kwa 90% vya kwao. Si kazi yetu kwenda kufua nguo zao na kanzu na kupiga. Ni ujinga tu. Sio kwamba hao Waarabu tunaona na Wahindi hizi pesa wameokota wamepewa na serikali. Wamejituma, wametuliza akili. Watoto wao wamewatii, wakakaa wakapanga mahesabu. Sisi fitina, majungu, husda, roho mbaya, malalamiko ya hovyo. Angalieni haya mambo. Tuna matatizo sana sana wa Tanzania. Tuna matatizo sana. Sasa wakati tunakwenda, yule bwana anazungumza Kiingereza, wacha nimalizie hichi kisa. Anazungumza Kiingereza tu. Baadaye akatokea sergeant mmoja wa polisi akamwambia, sikiliza wewe. Polisi wote hao unaotuona hapa sisi hakuna polisi wa darasa la 7. Ukimwona polisi hana elimu kabisa ni form 4. Kwa hiyo lugha unaongea tunaizungumza. Akamwambia sasa nataka nikuandikie statement ya Kiingereza. Sisemi Kiswahili kuanzia sasa na change. Nataka tuandike statement ya Kiingereza, utahojiwa kwa Kizungu na mahakamani itasoma faili kwa Kizungu. Yule traffic, yule askari akachange mada. Akawa anamwandikia. Baadaye yule bwana akabadilisha lugha tena, kumbe Kiingereza cha ujanja ujanja, akaambia naomba sasa tuzungumze Kiswahili. Akaambia hapana. Akamwandikia faini ya makosa mawili, kwa overtake Na mwendo kasi. Anatakiwa alipe shilingi 60,000. Yule askari alipokuja kwangu mimi nikaonesha unyenyekevu, nikamwambia afande, kwa kweli kabisa kabisa dereva wangu amekosea. Wala sitaki dereva amekosea, naomba radhi unisamehe kwa niaba ya dereva. Dereva naye akawa mpole, akasema na mimi afande naomba radhi. Nimechoka, nimeendesha gari usiku kucha. Ninatoka Dodoma nataka nikawahi nilale Morogoro nipumzike. Yule kijana alikuwa ni sergeant, akamwangalia akasema nina mamlaka ya kusamehe na kusamehe, nendeni. Dereva wangu akatoa 10,000 akataka kumpa kama asante. Akamwambia sitaki. Sitaki hata wallahi, askari kabisa sitaki. Nimekusamehe kutoka moyoni, umeonesha nidhamu na utiifu. Na mimi kwa mujibu wa jeshi langu la polisi, mimi ndio in charge wa vijana wote. Nina uwezo wa kusamehe mtu kama atakapojishusha. Nendeni. Yule kijana alivyoona tumesamehewa akasema la, mimi nimekuwa mbuzi wa kafara kwa ajili ya hao. Nikamwambia ndugu yangu nakosea, hawa ni askari, wamezaa, wamezaliwa, wameoa na wana watoto, ni watu tu, hizi ni uniform. Ungejishusha ukaeleza kwa upole, au angekusamehe au ungelipa faini moja tu. Tatizo lako unajua bila kujua. Sasa Kiingereza kimekusaidia nini? Hawa ndio Watanzania wengi, na wengi wa Tanzania ukiangalia tunajaa magerezani kwa ujuaji wa kuiga, lakini uwezo wetu ni mdogo sana kufikiri. Hapa katika simu yangu jana ametuma kijana mmoja matusi, naanza na huyu anajiita Rashid Mexas. Rashid Mexas anasema hivi, tunaanza na huyu, anaambia Mwaipopo angekuwa rais Mkristo ungesapoti maandamano. Anamaanisha kwamba kwa sababu rais ni Muislamu ndio maana anayazofisha maandamano, watu wasiandamane. Sasa kwa akili ya kawaida mtu ana akili? Kumbe ina maana yeye anatoka kwenda kwenye maandamano kwa sababu ya kumbugudhi rais Muislamu. Nani amekwambia mtu akiwa rais anatumikia urais wake pale Ikulu? Urais usiwe mshamba ndugu yangu, ni taasisi. Pale anapokaa rais hamna dini pale kwenye kile kiti chake. Hakuna dini, hakuna Ukristo wala Uislamu. Hakuna msalaba pale wala Biblia. Hakuna msalaba wala msahafu pale. Pale ni kazi tu ya nchi. La pili, naomba ujue rais hakuzungukwa na Waislamu wala hana baraza la mashehe wala baraza la maskofu. Rais amezungukwa na wasaidizi na kila mmoja na dini yake. Katibu mkuu wa chama cha CCM alimteua ni Mkristo, Mkatoliki safi. Makamu wake wa rais Mkristo safi, tena alikuwa anasomea upadre. Polisi wa Wakristo wa Waislamu. Hao wote waliotoka leo barabarani hawakutoka na misalaba wala misahafu, wamekwenda wakiwa na silaha zao za moto na uniform zao za kaki kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi. Nataka nikueleze, ndio mnajitafutia matatizo. Mtu mwingine amecomment bwana, ametutukana sana, kamtukana mimi, kamtukana Sheikh Mziwanda, angalieni, kamtukana Dr. Sule, kasema nyewe mnavuta bangi nyewe mashehe. Sasa je, tukukamate? Mtakuwa vijana mnajiingiza kwenye matatizo. Mimi nakupeni na sasu. Kwani ungeandamana leo ungepata nini? Ndio ungepata maisha. Usingeandamana leo umefeli maisha. Fikiri tu kijana. Hivi kwa akili yako maisha yanakuja kwa maandamano? Utajiri unakuja kwa maandamano? Huwa nakwambia kila siku vitu vitatu Mungu hatoi kwa kubahatisha: elimu, madaraka na vyeo. Mungu hatoi kwa kila mtu. Mungu hatoi ovyo vitu vitatu hivi: elimu, madaraka, yani cheo, na utajiri, yani pesa kwa nazo nyingi. Mungu hatoi kwa kubahatisha. Kuna watu maalum ndio anawapa hivi vitu. Sasa wewe kama unaingiza udini kwenye mambo ya kinchi utaharibikiwa. Na mchezo kwa mnatukana watu kwenye mitandao, mtafungwa bure. Ni ushamba tu. Mtakuwa mnachezea sisi watu wa dini, lakini nakuonyeni kwamba acheni mchezo huo, mtafungwa. Hii mitandao mtu akikufuatilia na kukamata, hata ukitupa line uwezekano kukamatwa upo. Watu wana maarifa na akili nyingi. Sasa nikisema nikukamata tukuoneshe tunapo, ukaonesha tunakovutia hiyo bange, unaweza ukasema nini? Na mimi ni kiongozi na watu wengi wananiheshimu, Ndani ya serikali wanatuheshimu na nje ya serikali tunaheshimika. Tumfuate RPC tumwambie bwana tutafutie hao vijana. Au OCD tutafutie hao vijana. Wametukana. Ufungwe, ukamatwe. Hata kama utofungwa ni kusumbua, usumbufu tu, kwenda mahakamani rudi, kwenda rudi, lock up siku mbili tatu, mahakamani zamani inafungwa. Kwa nini fikie huko? Kwani ungekaa kimya tu kama huwezi kucomment, sisi utaishi tu. Alafu labda nikuulizeni katika hao wanasiasa kama mwajui, mtaumia bure. Wallahi mtaumia bure. Wakati ule uchaguzi mkubwa wa urais, wakati anaondoka Jakaya anakuja Magu, kuna mgombea wa Kafu aligombea hapo Kinondoni, na kuna mgombea wa Kafu aligombea Temeke. Kinondoni kuna watu walipoteza maisha, walikufa kwa kumpigania yeye katika ule Ukawa ili awe mbunge. Huku nako kuna watu walipoteza maisha mpaka wakapoteza pesa. Wallahi bilahi. Watu wakapoteza mali kabisa wa Ukawa. Jua likali kule Morogoro alifungwa, watu wakapambana, watu mpaka wakapoteza maisha, pesa wamepoteza. Baadaye walivyoingia Dodoma imekwenda. Natolea mfano wa watu wako wengi, wakafika sehemu wakasema, tunaunga mkono juhudi, tunarudi CCM. Jamani, mnarudi vipi? Hapana, tunarudi CCM. Tunarudi. Acha hilo, mchukulieni Wilbrod Peter Slaa. Mchukulieni Profesa Lipumba, watu walimwamini kwamba alikuwa padri na ni msomi, dokta. Huyu profesa msomi, watu wakaunga mkono. Watu walipoteza maisha wakati ule wakafu wa Chadema kweli kweli. Acha leo hii. Baadaye wako wapi hao watu? Wako wapi? Sasa msifikiri wa Tanzania wana akili au viongozi wa dini wa kusapoti vitu vya hovyo kama hivyo. Yaani kiongozi wa dini ukamsapoti mtu, najua huyu mtu baadaye atanigeuka, utakuwa na akili. Kwa ndio maana hata Watanzania leo hawakutoka. Ni labda tukwambieni ukweli. Msifikiri Watanzania ni wajinga sasa hivi wa kujitolea mwanga kufia siasa. Hakuna tena Mtanzania mjinga wa namna hiyo. Wallahi na kwa kwenda kufia siasa hayupo. Labda watu wajinga wajinga tuko. Watu wajinga wasiokuwa na uelewa. Lakini dunia hii tena hayupo. Wanasiasa watumisha wajua. Vijana msitumike. Wanakutumikiani tu kwa maslahi yao. Akishaingia Dodoma baada ya miaka miwili anarudi tena kule alikotuambia kubaya. Sasa bora watu wabaki kule kule kubaya. Hii yani huu ndio ukweli, nakwambia ni ukweli wa Tanzania. Sikusema watu wengi, wako watu wengi wengi wamewauza watu. Watu wamekufa. Mtu mnakwenda naye anafika sema na kugeukeni, anaambia huku nilikuwa nasema kubaya ndio kuzuri. Huku ndio kuzuri. Sasa kwa nini Watanzania mke mna support watu wa namna hiyo? Kwa nini? Marehemu Tamboiza, Mungu anisamee namtaja mtu ametangulia mbele ya haki. Samanini sana. Aliwahi kusimama pale Jangwani. Wallahi billahi. Akasema mimi nikirudi CCM mkanipime akili. Tamboiza. Akasema mimi nikivaa shati la kijani na suruali nyeusi basi mkanipime akili yangu itakuwa sio sawa. Baada ya miaka mitatu akavaa suruali ya nyeusi, shati la kijani. Watu wenye akili wakamuuliza, sasa vipi tukakupime? Unajua, tukakupime. Muwe mnajitahidi kusema maneno, mnabakisha maneno. Watanzania sio wajinga wa namna hiyo. Watoke barabarani wakafie vyama vya upinzani, hawapo tena. Yaani mmeshapoteza, labda kizazi kinachokuja baada ya miaka 20 nyuma ndio kinaweza kufanya mambo, lakini kwa kizazi hiki sasa hivi hayupo. Sasa mtakuwa mnalaumu bure mashehe, mnalaumu wachungaji wakubwa. Oh, kwa nini? Wamtetee nani sasa? Wamtetee nani? Wakati ule wa Ukawa, huyu Askofu Gwajima, huyu Askofu Gwajima, Kakobe, wote walikuwa pale Jangwani wakimpigia debe Lowassa. Na kuelezeni na kukumbusheni nyuma ili mjue hao wanasiasa. Msicheze na hawa watu, watakuumizeni bure. Walisimama pale Jangwani wakasema wao ni Chadema piwa na ni Ukawa. Wallahi billahi. Na mipango ya kumleta Ukawa, au Chadema mzee Lowassa ilikuwa ikisukwa Na ndugu yetu Askofu Gwajima. Swali sema na wao wenyewe, ilikuwa nasema na kina Askofu Gwajima. Na kikao kilifanyika kwake Gwajima. Imekwenda Lowassa alivyokosa tu urais pap, Gwajima kaona la, sasa mimi nitaishije? Karudi CCM, sasa hivi mbunge wa CCM huyo hapo. Hivi bado tu nyinyi Afrika wa Tanzania wenzangu hamna mtia akili. Bado tu nyinyi hamna akili. Bado tu. Kina Halima Mdee wako wapi? Na kundi lake. Halima Mdee alikuwa akiita sauti ya zege, yuko wapi? Si huyo? Sasa msitaki kuwafanya viongozi wa dini kama wapumbavu. Sisi Waislamu Mtume ametuelekeza, muumini wa kweli agongwi na nyoka shimo moja. Acheni kuwa mnatukana watu kwenye mitandao, mtajitafutia matatizo bure. Haya ndio yanawakamatisha watu wako mahakamani. Nilikuwa meya, mimi nikajiuliza, huyu mtu ulikuwa meya, mstahiki meya ni mtu msomi, unaongea na dunia, unakwenda kufanya vitu vya hovyo kama hivi kweli? Alafu useme kwamba tuna viongozi tuwapiganie watu wa namna hii? Tukisema kina Mwaipopo mnatukana. Na kwa nini unitukane mimi uone mawazo yangu hayafai, ile ya kwako ndio yanafaa? Kwa nini uone yangu tu hayafai, ya kwako ndio yako sahihi? Wewe uko sawa sawa kweli? Hata katika dini zetu hizi Waislamu na Wakristo, siwezi kumwataki Mkristo nilikuwa namshambulia tu namshambulia. Kwani lazima awe Muislamu Mkristo? Au yeye Mkristo alishambulia tu mimi, kwani mimi lazima niwe Mkristo? Haiwezekani namna hiyo. Lazima niheshimu na uwepo wake Mkristo ili nchi iende, ili maisha yaendelee. Na mimi nafikiri Watanzania wengi ushamba na kutokusoma. Wallahi nakwambieni, ushamba ni mkubwa na kutokusoma. Tunaishi kwa kutegemea mawazo ya watu. Ni hatari sana hii. Tutaumia sana Watanzania wenzangu. Mimi nimependa ile neno nilisema leo. Leo nataka nihubiri maneno yawe mengi sana. Tutaumia. Tutaumia. Mmoja kanitumia hapa anasema, Mwaipopo tatizo lako kusoma. Sasa mimi labda nimuulize, sikusoma unataka nisome nini? Labda nimueleze. Wewe usifikiri mimi ni mtu kilaza. Labda nikueleze kitu kimoja. Unapoongea na Mwaipopo unajua unaongea na mtu mwenye maarifa makubwa sana. Mtu mwenye uwezo mkubwa sana sana. Wallahi sijisifu, lakini nashukuru neema aliyonipa Mungu ya uelewa. Shule mimi toka ninasoma sijawahi kushika nafasi ya tatu. Nilikuwa nikishuka mtu wa pili. Nilikuwa nikishuka mtu wa pili. Sasa mimi sio kilaza. Mimi sio kilaza hata siku hii. Mimi nina uelewa mkubwa na wa kutosha. Sasa labda nikuulize, unataka nikasome nini? Ningekuwa sina elimu ningeweza kutembea duniani nikafanya debate na wasomi wenye maprofesa, watu wenye degree, na wakakubali yale ninayowashauri mimi kutokana kwenye maandiko matakatifu. Na huu bado nasema ni ushamba. Na baadhi hata Waislamu wana ushamba huo, kwamba mtu akishakuwa amefunga kilemba, kafunga ndevu, kaingia msikitini, katoa hutuba, yeye anajihesabu yeye msomi kuliko watu wote mle. Ni ujinga tu bado. Wewe sio msomi kuliko watu wote, ila watu wamekupa tu nafasi ile uisimamie. Usidanganye watu. Kuna mambo chungu mzima huyajui. Mambo chungu mzima huyajui. Ungekuwa msomi ungeshuka pale afu unafuata watu waambie nipeni sadaka. Umewafanyia nini Waislamu? Kwa hiyo punguzeni kuwa mnajifanya kwamba kila analozungumza mtu ambaye sio itikadi ya madhehebu yako, basi wewe kwako inakuwa ni nongwa. Na hili ndio jambo linaloua Uislamu. Hii ndio sehemu nayo kwa pekee kwa Waislamu inayoua Uislamu. Akisimama Salafi anajua yeye msomi kuliko Ansari Sunna. Akisimama Ansari yeye anajua kuliko mtu wa Maulidi ya Sufi. Akisimama Sufi anamwona Ansari Sunna hafai. Na chanzo cha madhehebu yote ni kiburi, husuda na wivu. Ndio chanzo cha madhehebu yote. Ukiangalia akida ya Ansari au misingi ya Ansari au ukiangalia mifumo ya Ansari Sunna na mifumo ya Salafi ni hii. Sasa ukiuliza tofauti yenu iko wapi? Mara usalafi jadida, mara Tofauti iko wapi? Mtabaki na mambo ya kipuuzi, hayana maana yoyote, yani ni upumbavu kabisa ukimsikiliza mtu. Hawa ndio wanajiita Waislamu wanaweza kuleta maendeleo. Maendeleo gani utaleta? Hivi kwa akili yako utaleta maendeleo kwa kujua kusoma Kiarabu tu au Kiingereza? Huna miundombinu yoyote. Kila ukikaa wewe umefadhiliwa na tajiri, unalishwa na tajiri. Hivi hata rais wa nchi angekuwa hivyo, nchi ingeenda? Akitaka kula mpaka ufuate matajiri. Akitaka kuonyesha maisha matajiri ndio wamlipe. Akitaka kwenda sehemu matajiri wampe nauli. Ndivyo maimamu wengi mnavyoishi hivyo. Ni ndevu tu na vilemba 90%, watu hawana maarifa. Wanajisifu wamesoma, wamesoma, lakini maarifa ni failures. Wallahi nakwambia ni kweli, ni failures. Na hata hizi elimu za dini tukifanya msako, kila imamu alete gamba lake hapa, alete vyeti hapa. Itakuwa ni aibu. Wallahi billahi tallahi itakuwa ni aibu. Sema tu hizi elimu za dini hakuna kitengo maalum cha kuwasimamia watu kama inavyofanya serikali, kwamba tunataka wasomi wenye degree wenye kiwango hiki cha degree, high class degree. Tunataka watoto wa vijana waliomaliza form 4, waliopata 4 ya 27, 4 ya 28, au waliopata division 1 au 2. Serikali inasema hivyo. Tunawataka hao ndio wataenda kujiunga na chuo fulani. Ukiwa umepata nje na hapo hatukutaki, umepata 4 ya 28 wewe ni failures, hatutaki, kaa pembeni. Sasa na kwenye dini nao tungesema hivyo, tunataka mliokwenda Saudia kusoma wote mtuletee vyeti. Tunataka mliofaulu thanawi mtuletee vyeti, uwezo wenu wa kufaulu ni kiwango gani? Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo punguzeni mambo ya kudharau watu. Ulilosoma wewe mimi sikulisoma, nililosoma mimi wewe ukusoma, lakini wote letu ni hili ni moja. Punguzeni kiburi, tuendeshe Uislamu. Mimi niwashukuru, nimalize kwamba dua yetu inaendelea, dua ya tarehe 29, si ndivyo eh? Mwezi wa 9, siku ya Jumapili, kuanzia saa 7 mpaka saa 9 au saa 10. Watakaoshiriki katika dua hii ni wafuatao wenye matatizo mbalimbali ya kiafya, ya kiuchumi, ya kimaradhi, ya kinuksi, ya kisihiri na ya kiaina yoyote. Tunawakaribisha. Kama uko nje ya nchi, shiriki kwa kutuma jina lako. Kama uko ndani ya nchi, shiriki kwa kutuma jina lako, na biidhnillah insha Allah utakwenda kukaa sawa. Usitulize bei gani, tunachosema utatoa sadaka tu. Sadaka ni kiwango chochote kile. Sadaka ni kiwango chochote ulichonacho. Kiwango chochote ulichonacho. Kwa uwezo wa Mungu. Hatukupangii. Tutasapoti. Kama utakuwa hujaelewa, namba zetu ziko hapo, utapiga, tutakuelekeza inshallah. Kwa haya machache, wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.